Kwamba binadamu hata dua pia wanaikimbia. Manake hakuna kitu kikubwa kama dua. Kuna sisi tunasoma dua hapa, kuna watu pia wanaikimbia dua. Sasa ukiniambia kwamba hao wamekuja kusali, mimi napata shaka kidogo, kwa sababu hakuna kitu kikubwa katika Uislamu kwa maelezo ya Mtume Muhammad kama dua. Silahul mu'mini addu'a, silaha ya Muislamu ni ile dua yake anayotembea nayo. Sasa leo waambiwa kuna dua, Ayatul Kursi, aya iliyoshika enzi ya Allah. Kama binadamu haiogopi, basi wewe muogope wewe. Wewe ukimwona mtu unasoma Ayatul Kursi anatoka, wewe muogope, ujue kwamba hapa huyu anaweza kunitoa roho huyu. Likitokea la kutokea njiani nagombea kitu, huwa ananiua. Kwa sababu hakuna mahala ambapo Muislamu anapaswa ajenge hofu kama humu ndani. Lakini hakuna mahala pa zaidi pa hofu kama kitabu hichi, Qur'ani hii. Umeona hii? Tena sio chote, aya yake moja tu ukiidharau umeangamia. Sio chote, aya moja ukifanyia mchezo umeangamia. Sasa kama mtu hana hofu, ndio maana nikasema tuleeni watoto. Haya ni matunda ya malezi. Wallahi nawaambieni, haya ni matunda ya malezi. Mimi nimetembea sehemu nyingi sana, najua. Nimeongea misikiti mingi sana, nafahamu. Sisi kinachotupa tabu ni malezi. Watoto tuliowalea hawakupita katika mambo haya. Kwa hiyo humu anaona kama vile kaingia kwenye holi la mziki, anaweza akafanya chochote wakati wowote muda wowote. Kuna wenye dharura, hao Mwenyezi Mungu atawaondolea dharura zao na mitihani yao itakaa sawa. Lakini kuna wengine sio kwamba wanatoka na dharura, hawaelewi tu, wanaona kwamba hapa ni kama vile nimeingia kwenye klabu, kwenye nini. Anaiondoa akili yake kwamba hapa yuko msikitini. Hivyo naihusia nafsi yangu na kukusia ndugu zangu, sisi bado twazaa, wengine tuna watoto, tufundishe maadili. Maadili ni pua kabisa, hamna. Tuko chini sana ya maadili. Maadili yako juu, sisi tuko chini.